Hii ni ripoti ya utafiti iliyofanyiwa kazi na Ofisi ya Taifa ya Takwimu iliyobainisha maswala kadha wa kadha, likiwemo swala la upatikanaji wa vyanzo vingi vya mapato ambayo huongeza uwezo wa watu binafsi na kupunguza misukosuko ya kiuchumi na kukuza mapato ya kaya. Utafiti huo umeeleza namna mtu binafsi anaweza kutegemea chanzo kimoja cha mapato, vyanzo viwili na hata vitatu. Lakini ripoti hiyo imebainisha asilimia 55 ndio wanategemea chanzo kimoja cha kipato. Tumezungumza na wananchi tofauti ili kujua uhalisia wa maisha yalivyo hivi sasa, wakati huu ambapo Ofisi ya Taifa ya Takwimu imekuja na ripoti hiyo.
Na uji wangu unauza katika maofisi mbalimbali mtaani, kwenye vijiwe. Namshukuru Mungu kwa kiasi ninachokipata huwa nakigawa kwa swala la kodi ya nyumba, watoto, ada shule, lakini pia ni mkulima. Kwa hiyo huwa nakigawa naweza, kwa sababu bado nataka kufanya vitu vingi, kwa hiyo nakigawa kipato changu kidogo, angalau kingine kinaenda katika swala la uendeshaji wa masuala ya kilimo.
Nikipata kipato asilimia 10 ni ya Mungu. Kwa hiyo sasa ninabakiza na asilimia 90. Kwa hiyo asilimia 90 zinazobaki sasa ninachukua 40 kuelekea kwenye matumizi. Matumizi ya kila siku. Saa nyingine unakuta bado ni vijana, tunajenga huko tunapanga. Kwa hiyo kuna kodi ya mwenye nyumba, hapo hapo kuna chakula, lakini bado huko na mzazi. Kwa hiyo ninakuwa nimebakiza asilimia 40 ambayo inakwenda katika swala zima la saving. Ninafanya biashara.
Hali ngumu, yani tunashindwa hata gurudumu la maendeleo lile halipo. Maanake unatengeneza kitu kinakaa tu. Sasa kwenda ni kutengeneza kitu alafu ukauza ukapata hela. Ile hela inazalisha tena. Lakini sasa kama umetengeneza vitu imekaa tu kama hivi, sawa sawa na hakuna chochote.
Yaani matumizi yangu hiyo, nikipata bamia tatu na nyanya na unga kilo, basi nimekula kwa maisha yangu ya sasa hivi. Hiyo ubwabwa na mwezi sijala kutokana na changamoto. Hapa sina mchele, sina kitu chochote, sina maharage, sina sabuni nini, kutokana na ukame wa maisha.
Utafiti unaeleza kuwa ingawa kumekuwa na kupungua kidogo kwa idadi ya watu na chanzo kimoja cha mapato kati ya 2014 2015 na 2020 2021, upungufu huu sio muhimu kitakwimu. Kuhusu watu wenye vyanzo vitatu, utafiti unaeleza kuwa kulikuwa na ongezeko dogo kutoka asilimia 4.7 mwaka 2014 2015 hadi asilimia 4.9 mwaka 2020 2021. Pia unaeleza kuwa kadiri idadi ya vyanzo vya mapato inavyoongezeka, uwiano wa watu binafsi na vyanzo vya mapato unaelekea kupungua. Aidha, matokeo yanaonyesha kuwa katika mwaka 2020 2021, asilimia 11.5 ya watu walipata mapato kutokana na ajira, asilimia 9.9 walipata kutokana na kujiajiri na asilimia 33.6 walipata kutokana na shughuli za kilimo. Ahimidiwe Olotu, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.